Habari yako mwanafunzi?
Mi siitangu mwanafunzi, wananiitanga mwanambuzi.
Ah, pole. Wewe kama mwanafunzi wa darasa la nane, umejitayarisha kufanya mtihani wa KCPE?
Kusema ukweli mimi sikujitayarisha, mimi nilitayarishwa na daktari fulani anaitwa Kamanda kutoka
Hapana. Sikuulizi maneno ya kutahirishwa.
Eh.
Na kuuliza maneno ya kujitayarisha kufanya mtihani wa KCPE.
Oh, nimesikia ni kama umeniuliza kama nilijitayarisha.
Hapana, ni kujitayarisha.
Oh, kusema ukweli mimi mtihani ya KCPE sijajitayarisha kufanya. Hii mtihani imenikuta off guard, mimi sijasomea.
Kwa nini?
Hii mtihani imeniambush. Nimesikia tu mtihani ati KCPE imefika. Sasa nilikuwa naomba tu serikali at least ituongeze wiki kama moja hivi tufanye revision. Juu mimi am not prepared.
Ai.
Nastaki kuanguka hii mtihani juu nimerepeat class 8 hii ni mara ya nane. Unaona pale naona pale ndevu zimefika.
Mara ya nane?
Sasa sitaki kuanguka hii mtihani, siwezi anguka kwa uwanja nianguke pia examination, ni makosa.
Kwa nini? Mwanambuzi?
Better nianguke pali pamoja.
Mwanambuzi?
Eh.
Kwani walimu hawakuambia KCPE iko karibu kufika ili muweze kufanya revision vizuri?
Walituambia, lakini sasa unajua walikuwa wanatuambia tiki wa KCPE is around the corner. Sasa mimi nikiwa kwa class naangalia hivi kona sioni mtihani. Nikiangalia kona naona tu niko hapo kwa kona nikifagia kufagia class. Nikiangalia iko na ingine naona ni classmate wangu amekaa hapo anaitangwa Kenovi anakaanga kwa kona. Hii kona ingine naona ni deskmate wangu anaitangwa Jonte amekaa hapo kwa hiyo kona. Sasa mimi I was confused. So to an extent that nikaona walimu ni kucheza wanacheza. This teacher just trying to create fun for us. They are making jokes. So I did not take them serious hadi sasa siku revise sasa niliona wana joke tu. Alafu sasa jana class teacher akakuja kwa class akatuambia KCPE inaanza on Monday. Nikashindwa kwani mtihani imeshatoka kwa kona already na nilibomoa kona yenyewe hata sikuona hiyo KCPE. So me I'm really confused. Sasa ndio maana nilikuwa nataka kuambia serikali at least tuongezee wiki moja tufanye revision because kulikuwa na miscommunication between us student and the teachers. Walisema exam iko kwa kona na sikuona ikiwa kwa kona mimi.
Sasa mwanambuzi, hii information itafikia serikali.
Eh. Haki wafikie tafadhali, sitaki kuanguka KCPE ni repeat tena.
Uko na jambo lingine la kuwaambia?
Kuambia tu nimeanguka tu sana, sitaki kuanguka tena.
Sawa sawa, asante.
Hii iwafikie tafadhali.
Aya, nitawafikia.
Asanteni sana.
Aya.
Unipe 200 ya ngumu hata.
Nitakupatia baadaye.
Sasa.
Aya.
Mwana mbuzi here.
Aya.
Thank you.
Many unbearable hours later.
Ay, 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 ndongo, ndongo, ndongo. Ndongo, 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 ndongo. Brother, amuka, amuka, amuka. Amuka kiongozi. Amuka, buda. Ndongo, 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 kiongozi.
Ah, Buda achana mimi. Ah.
Amuka, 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 ndongo.
Buda Kinodhi unakuanga na ufala.
Amuka, sasa ngapi unalala buda?
Nini bana? Ah, acha na mimi nilale buda. Si maisha ni yangu.
Ai. Sasa maisha yako sikatai. Cheki.
Bas, acha na mimi nilale.
Ni sawa basi, cheki, cheki, cheki. Nimekuwa staff room saa hizi. Nikapatiwa zawadi yako na class teacher nikuletee.
Ati class teacher.
Eh.
Amekupatia uniletee?
Zawadi yako, zawadi yako.
Uko sure ni yangu?
Si ndio?
Ndongo.
Amesema ni ya ndongo.
Ai, na ni nini iko hapa ndani?
Mimi sijui buda, confirm labda inaweza kuwa ni success card umetumiwa.
Success card.
Success card buda.
Acha mchezo buda.
Raundi buda yako amekukumbuka, si ati nini?
Success card.
Success card.
Mimi unajua mimi mzee hajanitumia success card kusema kweli.
Uko serious?
Hata class haitakuwa initumia.
Sasa raundi amekutumia buda.
Ah, na ameguzwa na nini?
Eh?
Eh, lakini buda.
Eh.
Iko ni hii success card kwa inakaaje? Ni nini iko hapa ndani?
Wacha maswali mengi brother, cheki. Hata labda ni mapesa zimejaa hapa ndani.
Mapesa.
Pesa buda, si ati nini?
Buda.
Changamka, changamka.
Kwa hivyo form inaweza kama jipa.
Buda yako ni mse ai.
Ah. Sasa changamke na basi cheki dada.
Buda yako ni ule msee, changamka, changamka, changamka.
Buda anaweza kuwa amenijengea siku.
Si ati nini?
Ai.
Raundi tuko mbele, si ati ai.
Cha tujue nini kwa hapo ndani. Eh, mzee ni msee wa power manze.
Ai, mzee wako ndio kusema.
Mzee.
Raundi mzee wako ndio kusema.
Buda unacheka? Wacha.
Brother.
Achilia. Yaani buda mzee amenitumia shati. Unacheka? Wacha.
Tulia, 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 tulia.
Unacheka?
Na hiyo shati yenyewe imeraruka mzae.
Eh, yaani mzee hata kama ni chuki manze. Hata kama ni kunichukia manze shati. Na vile inanuka. Eh, buda sasa unacheka. Unakuwa na ufala.
Eh, buda. Eh.
Sasa mzae. Yaani mzae bana kwani anitakiangi mazuri manze.
Si ati mazuri.
Anataka nikuwe chokora. Unajua
Eh, kwani buda yako ameamuaje bra?
ni shati ya chokoch manze.
Hebu tulia, tulia. Kuna kanota hapo hivi.
Mzae manze.
Kuna kanota hapo hivi, kuna kabarua kako hapa.
Note.
Eh.
Mzae manze, mzae manze ni mtu wa udu.
Soma, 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 soma buda, acha mambo mob, soma.
Wachilia.
Dear Ndongo, Ulinipigia simu ukaniambia nikutumie success card. Ati ndio ikuwe a way of motivating you ndio upite your KCSE exams. Wacha nikuambie fala hii. Hii maisha ni yako. Ukitaka kuanguka anguka, hata hauna adabu. Nikulipia school fees alafu nikutumie success card ati ndio nikumotivate upass mtihani. Kubafu wewe. Wewe na moto mwega ndungu. Is your head operating the right way? Ama it has a malfunction? Kulingana venye unafikiria ni kama kichwa yako imejaa vumbi. Na juu ulikuwa nataka nikutumie success card ati ndio nikumotivate upite mtihani, I have decided to send to you my success shirt. Hiyo shati itakumotivate sana. Unasikia hiyo harufu? Unasikia harufu hiyo shati? Hiyo shati ndio naendanga nayo mjengo. Na sijawahi fua tangu nianze kuenda mjengo, ndio maana inanuka hivyo. So Ndongo, the choice is yours. Ukianguka mtihani utakuwa unavaa shati kama hizi, tunaingia na wewe mjengo. Na pia wewe utaanza kunuka venye na nilikuwa nanuka. Kwa hivyo chaguo ni lako. Sasa upite mtihani ukuwa unavaa shati mzuri unaenda nazo kwa ofisi, ama uanguke ukuwa unavaa shati zinanuka hivi. And by the way, hiyo shati before ufanye mtihani inuse mara tatu, ndio harufu iende ifungue mishipa za akili uweze kufikiria vizuri. Kwaheri. Yours faithfully, babako mpendwa.
Buda unacheka? Unacheka? Toa ufala hapa buda. Ah, toka hapa buda, unaona ufala saa zingine.
Eh, buda. Ele buda kona ni champion ati.
Ah, kwenda. Sasa nibebaje manze? Sasa mzee hata kama ni chuki manze. Buda acha ufala.
Amekwambiaje? Amekwambia nuse mara tatu, nusa mara tatu.
Ah, toka hapa buda.
Eh, ndongo.
Enda ukacheke huko Kinodhia.
Tomorrow.
KADUSKO.
Eh?
Unaendaje bana? Uoni?
Aya.
Unaekelea chapo kwa kichwa aje?
Nimeweka kwa kichwa.
Unao kichwa wangu, kwani kichwa wangu ni pani siku hizi?
Walai manze nime kichwa chako ni nyeusi, nimedhani nimekelea kwa pan.
Ah, hiyo angalia hata pani fanana na mimi wewe.
Unacheki pan ni nyeusi na kichwa chako ni nyeusi.
Sasa nyeusi hadi pani, ona pani iko na white hata ndani.
Manze pole walai
Ah, hii ni mchezo, acha hizo bana. Acha hizo bana.
nimedhani nimekelea kwa pan.
Unajua hii ni wewe.
Pole pole brother walai.
Usifanye nikasirike.
Pole usikasirike brother.
Sawa bro, lakini unalipia.
Pole walai. Nimedhani nimekelea kwa pan.
Lakini we, kwani mara ya kwanza si umekaa hapa?
Sasa nipe kichwa chako. Sungevaa kilemba at least kuwa na tofauti ya kichwa yako na pan.
Ah, hiyo unaongea mbaya?
Na si kuongea vibaya.
Hebu apologize kwanza sasa.
Pole pole. Panga kilemba ukipika chapati tu.
Tomorrow for sure.
KADUSKO.
Yeah bro.
Wewe unaweka makaa kwa hotpot.
Ndugu yangu unajua naonanga nikiweka chakula moto ndani ya hotpot zinakaanga more than 5 hours bila kupoa ndugu yangu. Sasa nikaona juu nilikuwa napika na jiko na nimeshamaliza kupika, nikaangalia nikaona hizi makaa bado zinawaka. Na hii jiko unajua ina pahali pa kuzima. So nikaona nichukue hizi makaa niweke ndani ya hotpot. Ndio nikitaka kupika next time nisishinde nikiakisha jiko. Nichukue tu hizi makaa moto zenye niliweka ndani ya hotpot, niziweke ndani ya jiko. Niendelee tu kupika ndugu yangu. Inaitangwa kusave makaa ndugu yangu.
Na hizo makaa zitakuwa moto bado?
Hizi zitakuwa moto, haziwezi poa ndugu yangu. Juu ukiweka chakula ndani ya hotpot hazipoangi. So the same case applies, ukiweka makaa moto ndani ya hotpot zitaendelea tu kuwa moto ndugu yangu.
Eh, yenyewe.
Haziwezi kuwa baridi.
Hapo naye ni ukweli.
Inaitangwa creativity, ni kusave time ndugu yangu.
Eh, hapo naye ni akili.
Ama wadhani mbona jiko litengenezwa bila pahali pa kuzima? Ni ndio tuko tunaweka makaa ndani ya hotpot. Ni venye Wakenya hawajuangi.
By the way,
Wakenya muanze kutumia akili, I mean muanze kutumia akili sasa. Mkuwe mnaweka makaa ndani ya hotpot.
wacha hata mimi nikajaribu.
Hata wewe uje sasa mimi unajua next time nikipika sitashinda nikiakisha jiko. Hizi zimetosha sasa hizi. Hizi zimetosha hizi. Kesho sitashinda nikiakisha jiko ndugu yangu.
Eh, ni ukweli. Eh, akili.
Acha sasa mimi nikakule sapa yangu. Tutaonana ndugu yangu.
Ah, baadaye ndugu yangu, asante.
Asante sana.
Ah, asante.
The following day.
So class, I have just asked you a simple question. Who was the father of Jesus? Nani alikuwa baba ya Yesu? Anyone? Any trial?
Knows the answer should shoot up their hand. Msiogope, sawa? I told you in my class, jibu yote yenye unafikiria, that might be the correct answer. So usiogope kuijibu, sawa? Any answer that crosses your mind, that might be the correct answer. So usiogope kuijibu. Plus my class is interactive. So msiogope kuijibu, sawa? So anyone? Any trial? Yes, Njambi?
Judas Iscariot.
Judas, can you clap for her? Pigeni makofi. But Njambi, that is not the correct answer. But you have tried, sawa? Keep up the good work. So anyone else? Anyone who might be knowing the answer? Usiogope hiyo jibu unafikiria, that might be the correct answer. So usiogope kuijibu. Yes, Kinuthia?
Musalia Mudavadi.
Musalia Mudavadi, can you clap? Pigeni yeye makofi. But unfortunately, that's not the correct answer. Sawa? But you have tried. I like your spirit. So, anyone else? Any other trial? Nani mwingine anaweza kuwa anajua maybe that might be the correct answer? Any other trial? Usiogope hiyo jibu unafikiria. That might be the correct answer. And in my class I told you, jibu yote unafikiria, that might be the correct answer. Usiogope kujibu. Anyone else? Yes, Kadusko?
Get ready, get ready.
Ugali na matumbo.
Kadusko?
Yes, mwalimu.
Are you serious?
Yes, very serious mwalimu. Why are you shocked?
How can you say that Ugali Matumbo was the father of Jesus?
Samit Cha was thinking about ugali na matumbo because ya lunch iko karibu kufika. Alafu katuambia kenye mtu anafikiria hiyo ndio jibu. Najua unafikiria ugali na matumbo, sasa ndio maana nimesema ugali na matumbo.
Wewe Kadusko uko na mchezo, si ndio?
Ah, not but you have told us what someone is thinking.
Eh? How can you say that Ugali Matumbo was the father of Jesus?
So ndio umetuambia kenye mtu anafikiria ndio jibu. Sasa mimi naona ugali na matumbo maybe was the father of Jesus.
Hata kama ni kufikiria, kwani lazima ufikirie chakula? Eh?
So you have told us what someone is thinking.
Wewe Kadusko uko na mchezo, si ndio?
Not I'm not playing.
I'm teaching serious things and you're thinking about ugali matumbo. You're thinking about food.
So you have told us what someone is thinking.
Kadusko, you're not serious, si ndio?
Mwalimu, I'm serious.
Get out of my class.
Let me basi try again mwalimu.
Eh?
Mekatilili wa Menza.
Just get out.
Kinjikitile Ngwale.
Kingine wewe tena, get out of my class.
Kidero. Boy!
Get out of my class.
Shepherds.
Toka nje huko.
Shepherds.
What are you saying? Wewe?
Shepherds. Yes.
Kadusko, you mean Shepherds was the father of Jesus?
Yes, shepherds are the father of Jesus.
You see?
Ay, mwalimu.
Ya ujinga yako.
Ay, mwalimu umesema.
Ndio.
Yes, itakuja.